Naam, karibu mtazamaji, jina langu ni Mary Kilobi. Watu wawili bado wanaendelea kupokea matibabu kufuatia ajali ya barabarani ambayo ilisababisha vifo vya watu 7 wakiwemo wasanii 6 ambao walifariki kwenye ajali ambayo ilitokea eneo la Tamara kwenye barabara kuu ya Eldoret kuelekea Nakuru. 7 hao walifariki papo hapo baada ya gari lao aina ya Probox kugongana ana kwa ana na lori. Shadrack Miti ana taarifa zaidi kuhusiana na ajali hiyo.
Kulingana na mkuu wa trafiki eneo la Molo, Moses Nderitu, dereva wa gari ndogo aina ya Toyota Probox alikuwa akijaribu kulipiku lori lililokuwa likielekea Nakuru. Hali iliyoishia magari haikugongana na kusababisha ajali hiyo.
Ndio kuna jamaa amekuja kwa
Waliokuwa kwenye gari hilo aina ya Probox walikuwa waimbaji 6 na wapiga densi wao, na wote pamoja na dereva wa gari hilo walifariki papo hapo. Lori hilo lilikuwa likisafirisha shehena ya chakula cha kuku kutoka Eldoret hadi Kiambu. Hata hivyo, dereva wa lori na utingo wake walinusurika japo na majeraha.
mama na mtoto kwa hii trela, lakini wakuumia. Juu nilikuja nikawauliza mko aje, wakasema tuko sawa, wakuumia hao. Mali tu shida yote ilikuwa ni kwa hiyo Probox yenye imemaliza watu 7.
Kulingana na polisi na walioshuhudia, ajali hiyo ilitokea kati ya saa 2:30 usiku na saa 3 Jumamosi. Wasanii waliofariki kwenye ajali hiyo walikuwa wanachama wa kundi la Kalenjin Entertainment Group kutoka kaunti ya Bomet na walitarajiwa kuwatumbuiza mashabiki wao katika eneo la Iloti huko Timboroa. Masikitiko makubwa ni kwamba kufariki kwa 6 hao sasa kuna maana kwamba kundi hilo lenye wanachama 9 limesalia na watatu pekee. Watatu hao wanasemekana kubadili nia ya kusafiri pamoja na wenzao waliokuwa kwenye Probox na badala yake kuabiri matatu.
Tuliona Probox haisi tutosha, tukabanda mat na beshte yangu hapa hivi. Sawa, wakatangulia. Unaona? Kufika hapo Total tulikuwa tunaenda disco by the way, tulikuwa tunaenda disco place inaitwa Iloti. Kwa yule jamaa mwenye ulimwona hapo hivi na Probox. Kufika Total gari ikapotea, tukakaa kidogo kitu 5 minutes, tukaambiwa kuna accident imehappen huko mbele, na hiyo accident ni kama kulikuwa na wasanii ndani. So tukashangaa sasa hawa ni wasanii gani, na tulikuwa tunaenda place moja. Kujaribu kupiga kelele, one of the artists achukui simu. Nikajaribu kumpiga Niko, DJ wetu achukui simu.
Miili ya waliofariki ilisafirishwa hadi hifadhi ya maiti ya hospitali ya Molo. Ajali hiyo Jumamosi usiku ilitokea saa chache tu baada ya nyingine kufanyika katika eneo la Moinonin kwenye barabara ya Loruk Marigat. Watu 18 walifariki, idadi hiyo ikiongezeka hii leo kutoka 14 hapo jana. Ajali hiyo ilihusisha lori la polisi wa utawala lililokuwa likiwasafirisha raia na maafisa wa polisi waliokuwa safarini kuelekea Kapedo. Walioshuhudia walisema lori lilibingiria baada ya dereva kushindwa kulidhibiti alipokuwa akijaribu kukwepa kuwagonga kondoo waliokuwa wakivuka barabara. Shadrack Miti, KTN News.
Na mtazamaji, muungano wa NASA leo umesubiriwa kutoa taarifa kuhusu sehemu ambako hafla ya kumwapisha Raila Odinga Jumanne ijayo. Hata hivyo, haijabainika iwapo mkutano huo utafanyika hii leo au la. Hapo jana, baadhi ya viongozi wa NASA walisema kwamba swala linalosubiriwa kuafikiwa ni atakapoapishwa Kalonzo Musyoka. Kwa mujibu wa kamati simamizi ya muungano huo, uapisho wa viongozi hao ni halali.
Yangu tunamuomba asiapishwe tarehe 12. Maisha sio lazima kuapishwa, ataapishwa.
Na mtazamaji, tuwe radhi, ni taarifa ambayo inafuatia. Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU, Francis Atwoli, anamtaka kiongozi wa upinzani Raila Odinga kusitisha azma yake ya kutaka kuapishwa kuwa rais wa wananchi Jumanne ijayo. Atwoli badala yake anamtaka Raila Odinga kutafuta mbinu nyingine zitakazomsaidia kushinikiza matakwa yake badala ya kutaka kuapishwa. Anasema huenda hatua hiyo ikavuruga nchi. Alikuwa akizungumza wakati wa hafla ya kuchangisha pesa katika kanisa la ACK Eshibimbi huko Butere.
Raila ni shemeji yangu, tunamuomba asiapishwe tarehe 12. Maisha sio lazima kuapishwa, ataapishwa siku ingine ya Mungu alimtengea. Naomba Molobi. It's just a appeal I'm making. Unaona? Kwa ajili ya akiapishwa Itamaanisha yeye iko na serikali yake, na ile aliyeapishwa ana serikali yake. Sasa superiority ni nani ana nguvu inakuja ndani, na hatutaki kwenda huko. This is a very beautiful country. Tena ni vizuri ulale njaa in a peaceful country. It's better to have a bad government than not to have a government.
Na mamia ya wafanyabiashara katika kituo cha biashara cha Kitengela wamefanya maandamano kulalamikia kufurushwa kwao na serikali ya kaunti ya Kajiado kuondoa kutoka kwenye vibanda vyao. Serikali ya kaunti inadhamiria kuvibomoa vibanda hivyo vilivyo mkabala na kituo kipya cha mabasi. Wafanyabiashara hao wenye ghadhabu sasa wanailaumu serikali hiyo kwa kuwahangaisha.
Tunatoa ushuru, hatutoki hapa. Hatuhami. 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 Hatuhami na turudi mahali. Hatuonyeshwi mahali ya kwenda.
Kwa nini tunapewa na county government tujenge hapa, tulipe ushuru, tufanye biashara yetu, na baadaye wanakuja na tudemolish, na hata tujapata pesa tumejengea hapa?
Na mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Kwale. Tamasha maarufu za Diani Festivals zinazojumuisha kuruka angani na michezo ya majini zimeng'oa nanga rasmi katika kaunti hiyo ya Kwale. Mwanahabari wetu Tobias Chanji anaripoti kuhusu tamasha hizi ambazo bila shaka zitaimarisha sekta ya utalii.
Ni halaiki wa waruka angani ama skydivers waliohudhuria sherehe ya ufunguzi katika eneo la Safari Beach mjini Diani. Jumla ya waruka angani 500 kutoka mataifa 32 watashiriki tamasha hizi katika majuma matatu yajayo, huku utalii ukionekana kuimarishwa.
We've got extra staff that have flown in from all over the world to make sure we've got the necessary instructors to get our 9 or 10 students through and any other coaching that's possible. We've got some of the most experienced load organisers in the world to make sure everybody here can undertake all of the jumping that they want to do. And we've got a rigger from the UK. We've managed to put together a huge team to make this happen. So I just want to give everybody them a round of applause.
Japo hali ya anga ilitatiza urukaji kwa masaa mengi, wahusika wangali na siku 20 kushiriki tamasha hizi. Kando na kuruka angani, vilevile kuna michezo ya majini kama flyboard, jet ski na kite surfing.
We expect domestic and we expect international tourists because it is a festive season, so we are expectant that most people will come, enjoy their stay at the beach and enjoy their time at Diani. So we expect both sides to be an uphaul.
Burudani inayohusisha mziki vilevile itakuwa ikiendelea sako kwa bako na urukaji, huku wasanii wa nyumbani na wa kimataifa wakiwa washawasili. Wadau wakiwemo serikali ya kaunti ya Kwale wamesifu tamasha hizi wakisema zitainua uchumi wa kaunti hii.
We want to make sure that this event become calendar event in subsequent years. So then every other person can know this particular date, I am going to Diani for skydiving. So then we can pull in traffic to Diani from all over.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Na serikali imepewa changamoto ya kubuni kitengo cha kitaifa ambacho kitakuwa kikidhibiti taasisi za elimu ya juu. Akizungumza katika hafla ya kufuzu kwa wanafunzi 74 ambao walipata stashahada na astashahada katika kozi zinazohusiana na safari za anga, mkurugenzi wa taasisi ya usimamizi wa biashara Afrika ICM Alois Mirindo alitoa ushauri huo na kuipongeza serikali kwa kudumisha maadili katika usimamizi wa mitihani elimu ya msingi na ile ya upili.
We are aware that a whole ministry has been created to disperse loans to the youth so that they can go into self-employment. I'm aware that the government has been trying to encourage the youth to form themselves into groups and then to seek loans under the youth fund. This can enable them to start their own small businesses.
There should be a body That should moderate durations in terms of hours, of course, qualifications that one should have to pursue a certain course at a certain level, simply because it's a free field for us in tertiary level colleges, which is wrong. If you look at universities, better structured, and I believe that for us to realize the 2030 vision, we don't have a choice. We just have to come up with something that is moderated, something that is unified, and we have to follow that particular system.
Mradi unaoshinikiza kukuza tamaduni za ushanga nchini maarufu kama Ushanga Initiative unashirikiana na serikali ya kaunti ya Kajiado na kaunti nyingine 6 kuimarisha hadhi ya wanawake miongoni mwa jamii za wafugaji. Serikali ya kaunti hiyo ya Kajiado imemteua mkewe marehemu aliyekuwa waziri wa usalama wa kitaifa Joseph Nkaissery Helen kuwa mwenyekiti wa mradi huo wa ushanga ili kushirikisha wanawake wa jamii za wafugaji na ulimwengu.
Mimi ni chairperson wa Ushanga Kenya Initiative. Hii ni mpango ambaye serikali ya Jubilee kupitia kwa ofisi ya rais na deputy president wameanzisha, iwe ni njia ambayo itawafikia wakina mama hasa ambayo wako kwa kaunti za ufugaji, ambao wengi wao wako na ujuzi ya kushona shanga au kutoa vitu ambayo iko na umaridadi ya shanga. Na lengo la hii mpango ni kujaribu kuwahimiza na kuweka mipangilio ambayo itafanywa na National Committee na County Government, ndio wawe na mpangilio ya kushona hizo vitu ya shanga na njia ya kuwatafutia soko kwa nchi za nje na hata huku ndani Kenya.
Na mtazamaji, katika marudio ya makala ya Tembea Kenya hii leo, wana mazingira wanapoendelea kutafuta juhudi za kutunza msitu wa Mau, jamii ya Ogiek imeamua kutumia historia waliokuwa wazee wa Mau Mau kutengeneza kivutio cha watalii, ambapo Wakenya wa tabaka mbalimbali leo hii hutumia baadhi ya mapango ya msitu huo kwa sherehe za aina aina, zikiwemo kuswali na hata shughuli kama vile kutahiri vijana wanapofikisha umri. Mwanahabari wetu Silia Wakesho na taarifa hiyo kwenye makala ya Tembea Kenya.
Hewa safi na mlio wa ndege wa angani inashamiri mwendo wa kilomita 5 hivi kutoka kituo cha Mariashoni kilichoko ndani ya msitu wa Mau, eneo la Molo, kaunti ya Nakuru. Mapango ya jamii ya Ogiek yanayokaribisha ni ishara tosha kwamba umeingia kwenye kitovu cha msitu wa Mau Mashariki. Haya ndiyo yaliyokuwa makao ya wazee wa Mau Mau enzi za ukoloni kabla ya kurithiwa na jamii ya Ogiek.
Hii cave ilijengwa 1811 na wakati huo ambayo walijenga walichukua muda wa miaka karibu mwaka karibu 100 wakijenga, wakitoa. Hata ukiona ukubwa ya cave yenyewe vile iko na mpaka store iko pande hii ambayo iliweza kujengwa kwa muda mrefu, lakini watu walishirikiana kwa pamoja na wakatengeneza kwa machiso, vile unaona hata vile imetolewa na machiso.
Japo idadi kubwa ya jamii ya Ogiek wenye asili ya kuwinda wamebadili maisha yao na wanaishi maeneo ya Mariashoni, Kiptunga na Nesut, mapango haya yatasalia kuhifadhi historia yao, yakiwa na uwezo wa kupokea takriban watu 400.
Wakati ya ile vita ya dunia ya kwanza, watoto wao walikuwa tu wakileta wamama hapa na watoto kuweka hapa kama wakiwa safe. Sasa wazee na vijana walikuwa wanaenda wakisaidiana na Wakenya wengine kufukuza mzungu.
Kupitia mashirika mbalimbali, jamii ya Ogiek imefanikiwa kuhifadhi mapango haya na hivyo kuwa kivutio cha wanaozuru hapa.
The Ogiek community utilizes these caves for their ceremonial purposes.
For instance, when they have circumcision for the young boys, and also when they have to make their prayers, they go back into these caves and they spend their time there within the forest.
Sasa hii tuko na cave ambazo ziko nazo kubwa kama hii katika hii area ya Kiptunga. Ni tuko na ingine hapa Lengabe ambaye ni tu forest ya Kiptunga. Tuko na ingine upande wa Tertit ambaye jamii ya Ogiek wanaishi. Tuko na hii ambaye tunaita Lomet Cave, na tuko na valley ingine hapa kubwa kubwa sana ambayo iko deep sana. Tunapata asali kwa hiyo msitu, tunapata chakula ndani ya hii msitu, tuna madawa mingi katika hii msitu ambayo saa hii sisi kama jamii ya Ogiek hatujui hospitali. Hospitali zile tuko nazo ni ya kutoka Elburgon, na unajua Elburgon kutoka hapa ni kilomita 30 na.
Kwa wale watakaohitaji historia ya wazee wa Mau Mau sawa na jamii ya Ogiek, mapango haya ni ya kutembelewa. Cecily Wakesho, KTN News, makala ya Tembea Kenya.
Na mtazamaji, mashabiki na viongozi wa eneo la Rift Valley wameendelea kutoa risala zao za rambirambi kwa familia za wasanii ambao walifariki kufuatia ajali ya barabarani usiku wa kuamkia leo katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret. Mwanahabari wetu Martin Kosgei ana taarifa hii kwa kina.
Keneni ni mwimbaji yetu, tena ni ya memba yetu ya grupu yetu. Tunatoa rambirambi zetu juu tunasikia uchungu sana kwa yeye. Tumepoteza mtu yenye ndio anajulikana hapa Kenya yetu.
Sisi tunatuma rambirambi zetu kwa hapa Kaplong ambao tujaweza kufika huko, tunatuma rambirambi zetu ziende kwa familia ambao kwa wasanii ambao kwa kina wasanii ambao tumewapoteza kwa ajali ya leo. Tunaomba mahali popote penye mnaona, penye mnatuona, mtusaidie.
Nitoe rangi zangu na familia yangu kwa rafiki yangu tumepotea yeye. Kenene alikuwa mtu tumekaa na yeye, amekuwa rafiki yangu, nilikuwa napenda nyimbo zake. Sasa tunaomba kama kuna paybill number tunaomba kabisa tupate hiyo paybill number, alafu tusaidie yeye na familia yao.
Polisi katika eneo la Mwatate wanawazuilia vijana wawili kwa tuhuma za kuvunja kwenye kituo cha reli ya kisasa ya SGR na kuiba betri ambazo zinatumika kutuma miale ya mawasiliano kutoka eneo hilo hadi kituo kikuu cha reli hiyo. Vijana hao walinaswa baada ya kutekeleza tukio hilo, huku polisi wakionya dhidi ya wanaoendeleza wizi wa vifaa vya reli. Naibu kamishna wa Mwatate Ken Murungi amesema kwamba washukiwa wanaendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Voi huku uchunguzi ukiendelea.
The management of SGR has got the details of all those individuals who were employed at one time or the other in this project. So whenever that kind of an incident takes place, the first suspects has to be those people.
Na kwenye spoti, timu ya Plateau Soccer Queens itamenyana na Ugari Starlets kwenye fainali ya mashindano ya Chapa Dimba ya mkoa wa Nyanza. Katika upande wa vulana, fainali itakuwa kati ya Awendo na Ombek Red Devils. Robinson Okenya na taarifa hiyo.
Chapa Dimba ya mkoa wa Nyanza yaling'oa nanga hii leo huku timu nne zikijikatia tiketi ya kushiriki fainali. Katika upande wa kinadada, Ugari Starlets ilipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Ekenyoro. Atieno Caroline na Okwayo Emma walifungia Ugari mabao hayo. Kwenye mechi nyingine, timu ya Plateau Queens iliibuka na ushindi kwa mabao 4-1 dhidi ya Omobera Girls. Masi Akinyi alitia kimiani mabao 3 kwenye mechi hiyo.
Tunajiamini as Plateau Queens. Tuko ready kuwin na tuko na confidence tutawin. And tumetoka far, so pali pia tunaenda ni far.
Katika upande wa wavulana, Awendo Academy ilipata ushindi wa mabao 2 dhidi ya Nyamira Super Eagles. Otieno Samson na Onyango Boniface waliifungia Awendo mabao hayo.
Kivumbi kinatarajiwa hapo kesho kwenye fainali ya mashindano haya, huku mshindi akipokea shilingi 200,000. Robinson Okenye, KTN Michezo, katika uwanja wa Gusii.
Na mtazamaji, tukikamilisha tunaangazia taarifa ya watu wawili ambao waliaga dunia hapo jana kufuatia mizozo ya kimapenzi. Na mtazamaji, ni mauaji ambayo yalitekelezwa katika ama watu wawili walipoteza maisha yao na kufariki kinyama katika mizozo ya mapenzi kwenye tukio la huko Bondo, ambapo mwanafunzi mmoja wa kike ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu alikatwa katwa na mpenzi wake. Na katika tukio jingine, mtazamaji, ambalo lilitokea katika eneo la Kitale, mwanamume mmoja alijimwagia petroli na kujichoma na kufariki kwa sababu ya tofauti kwenye uhusiano wake na mpenzi wake, akidai kwamba jamaa mwingine alikuwa akampigia simu. Mwanahabari wetu Kevin Ogutu ana taarifa hiyo.
Katika kijiji cha Kowuor huko Rongo, ni majonzi yaliyogubika wengi hapa, ndugu, dada na marafiki wa mwenda zake wakiduaa wasijue sababu ya mpenziwe binti Valerie Apondi kuamua kukatiza maisha ya mwanafunzi huyo kinyama.
Kupoteza msichana ambaye amesha kuwa hii rika. It is very sad. It is very sad.
She was polite. She only talked when you could talk to her. And she was lively and loving to all.
Valerie alikuwa mwanafunzi wa masuala ya biashara kwenye mwaka wa tatu wa masomo katika chuo kikuu cha Jaramogi Oginga Odinga hadi kifo chake mapema leo.
At this moment, we are appealing to all our students to remain calm so that the law can take its course, because the culprit has been taken in, he's in police custody.
Polisi hata hivyo walifanikiwa kumzuilia mshukiwa.
The room was full of blood. Connie was arrested and brought to the police station, waiting to be taken to court of law. The body of the deceased was removed to Bondo Hospital mortuary.
Kwingineko katika eneo la Kitale, mwanaume mwenye umri wa makamu amejitoa uhai kufuatia mzozo wa kimapenzi uliotokana na simu ambayo mpenzi wake alipokea kutoka kwa mwanaume mwingine.
Alikuwa amekaa tu kando yangu. Sasa alikuwa anaongea, mimi nimenyamaza, akinizushia mimi namuonesha madharau mbele ya marafiki zake. Nikaona siwezi jibishana yeye amelewa.
Ni jambo lililomkera sana mwanaume huyo na kumfanya ajimwagie mafuta ya petroli na kisha kujiwasha moto.
Mtazamaji, bila shaka ni visa viwili ambavyo vinavunja moyo. Mapenzi hayafai kumfanya mtu akajitoa uhai.